Inawezekana wewe ukasimama kama Danieli. Upinzani utakuwepo wa imani yetu, lakini lazima tusimame ili imani yetu ionekane duniani kwamba si imani ya kawaida, ni imani yenye nguvu, ni imani ya miujiza kama Danieli alivyosimama. Tunaona kwamba Danieli aliweza kuthibitisha wazi kwamba yeye hataangamizwa na simba. Simba ni kitu kidogo sana kwa Danieli, kwamba hata nikitupwa katika shimo la simba ni kitu kidogo sana, kwa sababu nguvu ambayo ninaiamini ya Mungu hiyo inaweza kuniokoa na simba, inaweza kuniokoa na wanyama wakali. Kwa hiyo sitaogopa kutupwa katika tundu la simba na shimo ambalo simba wanaishi kule, sitaogopa. Na Danieli kwa msimamo wake alionyesha ulimwengu kwamba imani aliyo nayo ni ya kweli, na alionyesha kwa mfalme imani aliyo nayo ni ya kweli. Na wewe leo utaonyesha watu wa Unga Limited imani yako ni ya kweli. Utaonyesha watu wa Arusha imani yako ni ya kweli. Utaonyesha Watanzania imani yako ni ya kweli. Utaonyesha watu wa dunia nzima, watu wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ni kwamba imani yako ni ya kweli. Watu wa Kongo huko Lusaka, Zambia na pia Msumbiji, imani yako ni ya kweli. Kwa hiyo wewe utasimama na utaona kama Danieli alivyosimama. Leo tunahitaji kuthibitisha kwamba Mungu wetu anaweza kaja sasa katika tundu la simba. Kwa hiyo Mungu wetu anapenda kutembea na sisi, na katika kutembea na sisi, je, unaonaje ukishikiwa bastola hii alafu Mungu akakuokoa na hiyo bastola tena kwa kawaida, wala si kwa kushikana mashati, ni kwa kuzungumza tu, ukaona ile bastola imeyeyuka. Hauoni kwamba ni muujiza huo au ni kawaida jamani? Eh? Mtu akija kwako na bastola, wewe ujue kwamba pengine ndio naenda mbinguni. Si ajabu, lakini Bwana yupo, atatulinda na maadui zetu wote. Pigieni Bwana makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana anataka atembee na wewe. Bwana